Ndugu zangu wananchi, mikataba iliyosainiwa leo ni sehemu ya miradi inayotekelezwa kupitia mradi wa TACTIC. Tayari fedha za mradi huu kwa miji 12 ya kundi la kwanza, yani Tier 1, ikiwemo manispaa ya Kahama, zimeanza kutumika kwa mikataba ya awamu ya kwanza, yani package 1, iliyosainiwa kwa pamoja tarehe 23 Septemba mwaka 2023 na utekelezaji wake kuanza mwezi Novemba 2023 kwa mkataba wa miezi 15. Mkataba huo kwa manispaa hii ya Kahama unahusisha ujenzi wa kilomita 12 za barabara za mjini kati, kilomita 3 za barabara za Songamela pamoja na kilomita 4.9 za mitaro mikubwa ya maji ya mvua ambayo jumla ya fedha itakayotumika ni jumla ya shilingi bilioni 20.86. Ndugu wananchi, katika awamu ya pili ya miradi ya miji 12 ya kundi la kwanza, mradi huu unahusisha ujenzi wa vituo vikuu vya mabasi, vituo vya daladala, masoko na bustani za mapumziko ambapo mikataba yake inaendelea kusainiwa. Katika manispaa ya Kahama, mikataba iliyosainiwa leo inahusisha ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi eneo la Mbulu katika kata ya Mhongolo, soko kuu la Sango katika kata ya Nyasubi, pamoja na kituo cha daladala soko la wajasiriamali eneo la Zongamela, manispaa ya Kahama, ambayo jumla mkataba wake utagharimu shilingi bilioni 27.4. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Katika mradi wa soko na stendi eneo la Zongomela, soko na stendi ndogo eneo la Zongomela, nataka niwaambie baada ya kukamilika kwa mradi huu, soko hili litakuwa lina uwezo wa kubeba wafanyabiashara 200. Hapo awali soko lilikuwa linaweza kubeba wafanyabiashara 58 tu, lakini stendi ndogo ambayo yenyewe ilikuwa ina uwezo wa kuingiza magari na kuhudumia mabasi 160, sasa tunaenda kuona stendi ndogo itaongezeka uwezo na kuja kufikia uwezo wa kuingiza mabasi 184. Lakini vizimba katika soko hili vilikuwa vizimba 58. Sasa hivi baada ya kukamilika mradi huu kutakuwa kuna vizimba 200. Lakini kutakuwa kuna migahawa ya chakula, na hasa kwa wale akina mama wanaojishughulisha na shughuli za mamalishe, ambapo hapo awali soko lilikuwa lina uwezo wa kubeba akina mamalishe 40, na sasa soko hili likikamilika litakuwa lina maeneo kwa ajili ya akina mamalishe 60. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nataka niwaambie, baada ya kukamilika ujenzi wa mradi huu katika eneo hili la soko na stendi ndogo ya eneo la Songomela, tutakuwa tuna kituo cha polisi. Wote tunafahamu tulikuwa hatuna kituo cha polisi, lakini sasa soko letu litaenda kuwa na kituo cha polisi. Na nataka niwaambie, ongezeko la mapato tutakayokusanya itatoka makusanyo kwa mwaka ambayo ilikuwa ni milioni 11.7, sasa tunaenda katika makusanyo ya milioni 31.2. Nani kama Dr. Samia? Ndugu zangu wananchi, ni matarajio yetu sote kuwa miradi hii italeta mabadiliko chanya kwa wananchi wa manispaa ya Kahama na wageni mbalimbali ambao watafaidi huduma za mahitaji mbalimbali ya vyakula na mavazi pamoja na mazingira bora ya kufanyia biashara, kwani ni dhahiri kabisa kuwa thamani ya maeneo husika itapanda na hivyo kusababisha ongezeko la mapato ya halmashauri. Ndugu zangu wananchi, jukumu letu sisi, kila mmoja wetu kwa nafasi yake, ni kuhakikisha tunaitunza miundombinu hii itakayojengwa kwa gharama kubwa ili iweze kudumu kwa muda uliotarajiwa. Kazi hii tuifanye sisi wote. Kila mmoja ana wajibu wa msingi katika eneo hili. Ndugu zangu wananchi, sasa nitoe maelekezo mbalimbali kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Maelekezo ya kwanza ni kwa mkandarasi. Hatuna mashaka kwamba mkandarasi ambaye leo hii tumeshuhudia wametia saini hapa mikataba hii, watafanya kazi kwa haraka na mradi kuweza kukamilika kwa mujibu wa mkataba, lakini mpango wa kazi, ili wananchi wa Kahama waweze kunufaika na uwekezaji huu ambao serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza katika manispaa ya Kahama. Lakini maelekezo kwa mtaalamu mshauri. Mtaalamu mshauri ahakikishe mikataba hii inasimamiwa kikamilifu kwa kushirikiana na TARURA na ofisi ya mkurugenzi, ili mikataba hii, utekelezaji wa miradi hii uweze kukamilika ndani ya muda uliopangwa, lakini pia katika ubora uliokubalika, ili thamani ya pesa iweze kuonekana. Lakini maelekezo kwa mkurugenzi. Mkurugenzi wa halmashauri manispaa ya Kahama, usimamie kikamilifu utekelezaji wa miradi hii kwa kutumia rasilimali watu na vifaa vilivyopo kwenye halmashauri. Mkurugenzi, nyie mnafahamu mamlaka za serikali za mitaa kwenye miradi hii ya TACTIC wenyewe ndio wateja, ndio clients. Kwa hiyo mkurugenzi, una wajibu wa msingi wa kuhakikisha na wewe unatimiza wajibu wako katika kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa kwa wakati na kwa ubora. Lakini vile vile mkurugenzi, maagizo mengine ni usimamie, uendelee kusimamia. Yamekuwa ni maelekezo ya serikali, yamekuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri kujali na kuwaangalia wazawa. Hawa ndugu zangu wa Kahama, kama mbunge alivyosema, kama Mheshimiwa DC alivyosema, hawa ndugu zangu wa Kahama wana vijana wenye nguvu ambao wana uwezo wa kuchangia katika shughuli ndogo ndogo. Katika shughuli ndogo ndogo wana uwezo kabisa wa kufanya kazi hizi. Kwa hiyo mkurugenzi upo hapa, Mheshimiwa DC, wote kwa pamoja muweze kusimamia ili vijana wetu kwenye zile kazi wanazoziweza, kwenye vile vibarua waweze kupatiwa na wenyewe waweze kutoa mchango wao katika miradi hii tunayoifanya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ile hamu, kiu na tamanio la wanakahama kuona tunasaini mikataba ile, muda umewadia. 3, 2, 1. Makofi mengi sana na vigelegele. Tanzania oye! Sasa vitabu vile vimefunguliwa rasmi, ama mikataba ile sasa iko tayari kwa ajili ya kusainiwa. Inaonyeshwa na mkabidhi mmoja mkataba ule Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuonyesha sasa hii ndio inakwenda kumaliza kiu ya stendi, soko, si ndio? Hapa Kahama. Naomba tupige makofi mengi sana. Kahama oye! Shinyanga oye! Tanzania oye! Asante sana.